Basi tunashukuru Mungu sana kwa sababu ametuneemesha siku ya leo tuweze kuonekana kwenye mitambo ya Radio Soleil, na hapa ni JOSEPH KIPITE, Pèlerin Sans Frontières. Na kisi leo ni mara ya kwanza kuonekana kwenye mitambo hii ya Radio Soleil. Tutakuwa na dakika za maelezo na mafundisho, na nyuma tutawapatia muda kidogo ya kuweza kuita, ama tukiona tunaweza badilisha tutaanja ita semaine prochaine, lakini mkuwa najua ku Radio Soleil tutakuwa na kuwa chaque mercredi à partir ya 19h juste na kuendelea. Hapa ni JOSEPH KIPITE, jinsi mnafuata kila mara wa Pèlerin Sans Frontières, na msomaji wangu ataweza kujipresente na kufungula kipindi na maombi, na ukijikuta kitaweza kukusaidia vraiment, tunakutakia, tunakuomba uhame usikilize ingine radio, lakini saa hizi kwa wewe mwenyewe uko tayari kufuata kipindi hiki, tunakutakia usikivu mwema.
Msomaji ni kijana anayetokea kwa kanisa la Pèlerin Sans Frontières, kwa majina ni Kapakasi Chabakula Jonas anayekubaliwa na Bwana. Hivi nikaweka kipindi katika mikono ya Bwana. Baba uliye mbinguni, tazama tena mahali penyewe ni mahali patakatifu, na ndivyo tumeahidi na tuko mbele ya makutano wote. Atakayesikia maneno haya ninamweka mikononi mwako, avutwe na akubaliwe nawe kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Basi wasikilizaji wapendwa, tuko naendelea kusoma somo zetu, na hizi somo tutapima kuzisema tena leo kidogo, na somo zenyewe tuko nafuata zinasimama katika andiko moja katika Timotheo ya pili sura 2 mstari wa 15. Na hii verse mbele tuisome, tulikuwa napenda vipindi vya hivi vitakuwa nakuwa kwa Radio Soleil, tutakuwa na des émissions kwa Radio Soleil zinaweza kuwa na masysteme yake yenyewe zitakuwa natumika nazo différemment na vipindi vya Kugrabene na ku Liberté. Donc tutakuwa pana des émissions Mungu akipermettre, na Kugrabene tuko na des émissions chaque vendredi na 19h30 na chaque lundi na 20h30. Na ku Liberté tuko na émission des émissions samedi na dimanche 19h40. Na hapa ku Soleil tutakuwa na zingine mbili zenye mtaendelea kukuwa nafata wakati mnatusikia, akose mtakuwa najua kama ni Soleil, mtakuwa najua kisi ni Liberté au Graben. Na quelquefois tuko nakuwa kwa radio Wakulima chaque samedi de 9h30 pa 12h, tuko nakuwa na débat pale na ba musulman. Mais semaine prochaine tutabatangazia kipindi ya mchana na tutakuwa nakuwa kwa radio gani, kama ni kwa radio RVH à partir ya 9h mpaka 12h. Vile vipindi tutaendelea kuna viliza ku maradio kuwaelewesha vitu fulani fulani vyenye tunapenda tuwaeleweshe. Tutakamata 2 Timothée chapitre 2 verset 15.
Dumu kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanyakazi asiyeona haya, ukifasiri vema neno la kweli.
Biblia inatuonesha ya kwamba tutadumu kujionyesha kwamba tumekubaliwa na Bwana, mfanyakazi asiyeona haya, tukifasiri vema neno la kweli. Njo hivi hii maverse ni maverse zetu tutaendelea kuzungumzia. Rudia ile verse.
Dumu kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mfanyakazi asiyeona haya, ukifasiri vema neno la kweli.
Hapa Biblia inaonyesha ya kwamba tudumu kujionyesha ya kwamba tumekubaliwa na Bwana, mfanyakazi asiyeona haya, na tufasiri vema neno la kweli. Wakati tunasoma hizi verse tunatafuta kuwaonesha population ile vrai, kuko wengine watu ya batangaikia kufuata maemisio zetu, lakini tunatafuta kuwafungula akili kitu kimoya. Mungu anapenda tudumu kujionyesha, yaani kujionyesha kwetu kusikome, kusikuwe na mwisho. Tudumu kujionyesha. Tujionyeshe kwa watu gani? Kapakasi, tudumu kujionyesha kwa watu gani?
Tujionyeshe kwa watu wote,
Kwa watu wote, kwa watu wote wapate kujua ya kwamba tushakubaliwa na nani.
tushakubaliwa na Bwana.
Yaani tuko na problem Kama watu hawajui gisi tushakubaliwa na Bwana, Mungu wetu atatuliza. Kipita, eske mnajua kweli kweli Mungu wenyu? Eske mnajua gisi anawaomba mdumu kujionyesha kwamba mshakubaliwa na nani?
Na Bwana.
Na Bwana. Na purke watu wajue gisi tushakubaliwa na Bwana, inaomba tudumu kufanya nini?
Kujionyesha
Kujionyesha. Na wakati tutadumu kujionyesha, watu wataona ya kwamba tushakubaliwa na nani? Na Bwana.
na Bwana.
Na mwizi maverse kuko kitu moja chenye tunapenda watu wajue. Mu 1 Timothée chapitre 4 ukamate verset 15 à 16.
1 Timothée 4 verset 15 à 16. Ufikiri maneno haya, ujitoe kabisa kwa maneno haya, kusudi maendeleo yako yaonekane kwa watu wote. Ujiangalie mwenyewe
Unaweza simama pale. Anasema nini? Ufikiri maneno haya, yaani ili tueleweshe watu, ili kuelewesha watu inaomba tudumu kujionyesha ya kwamba tushakubaliwa na Bwana. Ili kuonyesha watu kisi tushakubaliwa na Bwana haitawezekana kama hatufanyi nini? Tufikiri nini? Maneno haya.
maneno,
Donc iko vitu vya kufikiria sana na vya kujitoa kwa ajili yake. Yaani Kapakasi tutajitoa. Tutajitoa namna gani? Tutafikiria namna gani? Kusudi gani tujitoe? Kusudi gani tufikirie hii maneno? Shuka verse, imaliza verse.
kusudi maendeleo yako yaonekane kwa watu wote.
Mungu anataka maendeleo yetu ionekane kwa watu wote. Inamaanisha kila mtu wowote inaomba tumufikishe kiwango ajiulize, aone na ajue gisi tuko naendelea mbele. Na imu kuendelea mbele, kila mtu kwa njia kumasikini tajiri, kila mtu anayepumua, kila mtu yeyote akute anasema lakini Chipite iko na vya kutufaa nini na vya kutuambia, iko na maendeleo, iko naendelea mbele, na wanatuambia kama tunapenda watu yote wajue, sie njo tutadumu kujionyesha. Sipozoka pakasi kama msomaji wangu, watu wakikatala wanatia ubishi, wanasema mbo hatutaki maendeleo yenu, wewe utafanya nini kufatana na maandiko
Mungu ameniambia waone kuwa nimeendelea.
ili waone jinsi umeendelea? Utafanya nini?
Naanza fikiria maneno ya Mungu
Ilifo kwanza unavikafikiria,
na ndajitoa juu ya ile maneno
utajitoa kwa ile maneno.
ili bo waone maendeleo yangu
Yaani wewe kazi yako ni kufanya nini? Ni kufikiri na kufanya nini?
na kujitoa.
Hapo kukatala hapo haitakuzuiza, sababu ushafanya nini na Bwana.
Nishakubaliwa na Bwana.
Yaani watu kukubali gisi Mungu wetu ni wabie, wanakatalaka kumujua, sababu na si hatuona gisi Mungu wetu ni wa nini, hatujitoake kuyeye.
Ni wa mzuri.
Kisha batajua namna gani gisi tushakubaliwa na Bwana. Batajua gisi na kukubaliwa na Bwana ni kitu kizuri namna gani. Anasema kitu kingine kimoya mu verse 16,
Ujiangalie mwenyewe na mafundisho yako, dumu katika maneno haya,
ujiangalie mwenyewe na mafundisho yako Chipite, udumu katika ile maneno.
maana kwa kufanya hivi utajiokoa mwenyewe nao wanaokusikia,
Pale utaokoa wenye biko na kusikia na wewe unajifanya nini?
na unajiokoa mwenyewe.
Alors niliwaambia kuko vitu vyenye tutajiangalia kwa sisi wenyewe na vyenye tutafikiri sisi wenyewe na vyenye tutachunguza sisi wenyewe, na nyuma ya kuvichunguza na kuvifikiria sana tunajitoa na tunajiangalia sisi wenyewe ili maendeleo yetu yajulikane na watu wote. Tutaendelea munini? Watu wajue gisi tuko naendelea namna gani,
Mkudumu kujiona
ya kwamba tuko najionyesha ya kwamba tumekubaliwa na Bwana. Yaani tunapenda watu wajue gisi tushakubaliwa na Bwana, na ya kama nao inaomba wakubaliwe na nani?
na Bwana.
Na Bwana. Hawatakubaliwa na Bwana kama sie wenyewe hatujionyeshe kwao, na maendeleo yetu haionekane kwao, na hatuwavutii.
Tutakuwa tukishawavutia, tukishawaelewesha, nao watajikuta basa, tungeliendelea na tungelifanana buchipite. Yaani Mungu anajivunia Chipite, anajivunia Kapakasi, ili watu wajue gisi kukubaliwa na Bwana ni kitu kigani, kitu kizuri sana.
Kitu kizuri
Mwibi vitu niliwaambia vitu vya mingi kusemeni pasi. Lendi tulisema vitu mingi ku radio. Dimanche tulisema vitu mingi. Masemene zote zile zimepita tulisema vitu vya mkubwa sana na vya kushangaza. Sasa msikie vinyi, mimi napenda tena niongeze siku ya leo kwa kufungua kipindi cha Radio Soleil. Wakati tutadumu kujionyesha kwamba tushakubaliwa na Bwana, si ndio tutajulisha Bwana wetu kama iko namna gani na Bwana wetu anataka nini, na si ndio tutaonesha uzuri kwa Bwana wetu. Tusipomuonesha watu hawatamuonaka, watu hawatafaga nini? Hawatamuonaka, watamuoneaka kubuchipite, watamuoneaka kusie.
hawatabuonaka
Na niliwaambia chisomo mkichikuta chanakufa na dini ya Kikristo inakuwa kama haina impact, na vyenye Kristo chenasemaga kama havitumike kwa watu, kosa haiko ya dini ya Biblia wala haiko Biblia, kosa ni wenyewe wanajitumaka watu wanaviamini au wenyewe na hawafai nini, habadumu kujionyesha.
na habaviamini
Yaani maneno ya Mungu itaonekaniaka kusii. Mimi nilionaka nti hapana, gisi Mungu ananiambia ati nijionyeshe kwa watu yote, watu yote wanaweza pinga bati hatutaki. Mimi Mungu amenipatia ruhusa nijionyeshe kwa watu ngapi?
watu yote,
Watu yote wanaweza katala, mimi Mungu amenipatia ruhusa nijionyeshe kwa watu ngapi?
watu yote
Alors ni kwangu kutumika kazi yangu, nao wanafanya kazi ya nani?
yao.
Kazi yao. Kama watapinga, mimi nimetumwa niwaoneshe. Na mui kazi niliwaambia ya kwamba walimu wanakuwa wa kwanza, wanakuwa problem, na wakati wanakuwa problem hapo wenyewe kunajionyesha kwamba wamekubaliwa na Bwana, wanaonyesha kikukubaliwa na Bwana hachina maana, haiko kitu cha kutusumbua nacho. Lakini sisi tunaona keni kitu cha kusumbua nacho watu, na watu wafikiri, wawaze, wajikute kebiko oblige bafikiri ku Mungu, lakini hawataweza kufikiri kubile vitu isipokuwa sie njo tubafikirishe. Nilionyesha kitu kingine kimwamu 2 Corinthiens chapitre 3. 2 Corinthiens chapitre 3 verset 2.
2 Corinthiens 3 verset 2. Ninyi ni barua yetu iliyoandikwa katika mioyo yetu, inajulikana na kusomwa na watu wote,
Mungu anataka tukue barua yenye najulikana tena nasomwa na watu ngapi?
na watu wote.
Wakati Mungu anataka watu yote watusome, wakati Mungu anataka watu yote watujue, wanatujua namuna gani? Wanatusoma namuna gani? Yaani mtu wa Mungu ni mtu mwenye atajulikana na mwenye atasomwa na watu wote. Yaani mie niko na kazi nijisomeshi, nijulikane na watu yote, na watu wenye tutafundishaka maneno ya Mungu nabo tuwasomeshe na bajulikane na watu yote. Yaani hakuna Butembo mwenye tunaweza sema huyu akisikia kwa habari zetu na haiko bie. Kumbe tunahubiri, tunaelewesha watu watujue na watusome, tujulikane na tusomewe na watu yote. Par exemple, tunatumika de manière que na technicien wa radio, na directeur wa radio, na population yenye nafata maemission za kuma radio, na bazamu na baye banatumika kuma saltel na manini, batu yote babiko nafaa makazi zabo, bakona banajua Butembo muko mtu jina Kichipite, tunamjua hivi, tumemsoma hivi, na vyenye nataka kwa watu njo hivi, nifikishe watu kiwango na mwenye hapendi chisomo anijue na anisome. Atanisoma kunini? Atanijua kunini? Walimu kwa mfano wanajulikana namna gani? Bakretie wanasomeka namna gani? Wanajuliwa aye.
Yaani kuko vitu vyenyewe vitasomewa juu yetu, kuko vingine vitu vyenyewe watu hawajui, hawatavijuaka isipokuwa sie ndio tuwafanye nini, tuwaoneshe havyo.
Tubajulishe
Siku moja niko nafundisha ku radio, mtu mwaka niita ku radio akasema, Chipite, uko nafanya makosa kutaa majina za watu kuma radio. Nikasema uko na raison, sababu selo weye kutaa jina mtu ku radio ni nini?
ni kosa.
Ni kosa. Sasa ndajua namna gani kutaa jina mtu ku radio kisa ni mbaya? Ati no, ile kwa mubaya. Nikamuuliza, mbona uko unanitaya na mie Chipite, umenitaia ku radio, umeniita ku telefone ku radio. Ase si sababu uliko ku radio. Sasa mbona haungi niita hata kunyumba? Nikamwambia kitu cha kwanza, tunasema watu ku radio sababu tunafundisha ku radio watu, hatufundishake nini mangombe. Tunakia fundisha nini?
Tunafundisha watu.
Ubia tunakia fundisha makuru, tunakia fundisha malape.
Hapana. Ni watu.
Alors watu wanakuwaka na majina.
Ndio.
Alors sasa tunafundisha watu ku radio, tunatumia Biblia na Biblia na yala mo manini.
Majina.
Nikifungula kitabu par exemple sasa wapi?
Isaya ni jina la mtu.
Isaya ni jina la nani? Na lingine Luka ni jina nani?
Luka ni jina ya mtu.
Na ingine ni jina la mtu.
Yeremia ni jina ya mtu.
Yaani Biblia ni majina za watu wenyewe walikuwa kunyakati fulani, nabo kunyakati zabo walitayaka majina za nani? Za watu wa kuwakati yabo. Kwa mfano tukikamata kitabu cha Yeremia, tutakutanisha Yeremia anasema nini? Kamata Jeremie 25 bien Jeremie 26 verset premier.
Mwanzo wa kumiliki kwa Yoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda. Neno hili lilitoka kwa Bwana kusema.
Unaweza simama pale. Banasema wakati Yeremia alipata unabii, ilimfikia kwa wakati wa nabii kwa mfalme nani?
Yoyakimu.
Yoyakimu, wakati alianza kutawala. Sema nataji na mfalme wa ile wakati.
Ndiyo, ndiyo.
Yaani kutaji na mfalme Yoyakimu haikukuwa nini?
Haikukuwa problem,
Tukisema kwa wakati za mfalme Kabila, Chipite alifundisha pamoja na Kapakasi kuradio. Pale haiko nini?
haiko shida.
Sasa mtu anakuambia usitae majina za watu kuma nini? Kuma radio.
Kumaradio,
Ah, donge si njo tutawafundisha vyenyewe, naomba vipitike kuma radio na vyenyewe havipitiki kupitika kuma nini? Kuma radio.
kumaradio.
Na pourquoi chisomo kinakufa leo? Premièrement, si wenye tunajiita walimu hatupendi kujionyesha kwamba tushakubaliwa na Bwana. Na wakati hatupendi kujionyesha, hatupendi tusomwe na watu. Kisha unaenda kutanisha chisomo hachina force. Kwa nini chisomo hachina force? Na kwa nini jina la Mungu linatukanwa? Mnanisikie? Nisomee Waroma sura 2 mstari wa 10 21.
Rome 2 verset 21 inasema, basi wewe mwenye kufundisha mwingine hujifundishi mwenyewe?
Mungu anasema wakati Chipite unapenda kufundisha watu, hauko unajifundisha wewe mwenyewe. Yaani Kapakasi sie ndio tutakuwa nasimama hapa ili tupende kuonesha watu wakubali maneno ya Mungu. Inaomba wakati tunafundisha watu tuanze jifanye nini?
Tuanze jifundisha sie,
Sie wenyewe. Kama hatutaweza kujifundisha sie wenyewe, tufanye nini?
tuache, tuache.
Tufanye nini? Endelea.
Wewe mwenye kuhubiri mtu asiibe, wewe unaiba?
Wakati unahubiri mtu usiibe, kwa nini tena na unafanya nini?
Unaenda iba,
Yaani Mungu anakuambia ati mwizi hastahili kufanya nini?
astahili kuhubiri.
Sasa tuulizane, ba mwalimu wetu tuko nabo leo ni ba mwizi ama banafundisha mtu asiibe? Endelea.
Wewe mwenye kusema ya kama mtu asizini, wewe unazini?
Pourquoi tunasoma hii maverse Kapakasi?
Mtu akikuuliza ati, ulisema uti tusizini, kwa nini unafanya nini?
Tena uko na zini.
Yaani mtu akihubiri ati mtu asizini inamaanisha kusema
Ile haizi zini kwanza.
bo. Sasa tukimkuta mezini tutasema pourquoi ulizini?
Na unahubiri yake useme mtu asizini.
Sasa tuulizane population kule, eske kweli kweli tushaelewa ya kwamba mwenye nahubiri mtu ati asizini inaomba naye asifanye nini?
Asizini.
Akizini na tutasema haiko nahubiri ketu. Yaani ukikuko mchisomo chochote chenye ukwa mokole, sababu sio basi atuambia kutudumu kujionyesha kwa watu yote. Uwe Katoliki tujionyeshe kuwe, uwe Sebeka tujionyeshe kuwe, uwe Témoin de Jehova tujionyeshe kuwe, uwe Anglika tujionyeshe kuwe, uwe Muislamu tujionyeshe kuwe, uwe Mpelere tujionyeshe kuwe, uwe hauendake kuchisomo tujionyeshe kuwe.
Tujionyeshe kweli.
Tukisema mtu anaamini Mungu, kisha mbona wewe mwenyewe haufai nini? Hauamini. Kwa nini unawambia mtu aamini na wewe haufai nini?
Na hauyaamini.
Nini? Unafundisha mtu asiibe na wewe tena unafanya nini?
Na wewe unaiba.
Naiba. Unasema mtu asizini tena unakuwa kwanza kufanya nini?
Kuzini.
Kuzini. Endelee.
Wewe mwenye kuchukia sanamu, wewe unaiba katika mahekalu. Wewe mwenye kujisifu katika sheria, kwa kuvunja sheria unadharau Mungu.
Sasa unavunja sheria wewe mwenyewe unakuwa kwanza kudharau nani?
Mungu.
Probleme ya chisomo chetu kwamo watu wenye viko nafundisha Mungu njo viko nazaraulisha nani?
Mungu.
Shuka.
Kwa maana jina la Mungu linatukanwa katikati ya mataifa kwa sababu yenu.
Ukikuta chisomo leo hachena mamlaka ni sababu walimu beba wanasema hapo viko nafundisha maneno ya Mungu au wenyewe viko nafanya nini?
Viko wanalizaraulisha.
Alors kapakasi tutatumika jina la Mungu lisifanye nini?
Lisizaraulikane na lisitukanwe
Na lisifanye nini? Yaani limetukanwa leo sababu ya nini?
sababu ya wali
Ya walimu bebiko na hubiri na tena wanakuwa wa kwanza kufanya nini?
kufanya makosa.
Nilipoze question yenye iko plus simple. Ba mwalimu wenyewe wanatuzunguka hako na kuanja kumie, eske tunaweza tangazia watu tutisia tuzini tena, hatuibake tena, hatuwake tena? Kama hatuwezi weza kutangaza vile, acha jina la Bwana linafanya nini?
Linatukanwa,
Tuko naacha jina la Bwana linafanya nini?
linazaraulikana.
Alors, iliacha Mungu anasema mu Yeremia, Mzaburi 50. Mbele niendelee sana na hii somo yetu, Zaburi 50. Zaburi 50 verset 16.
Zaburi 50, Psalm 50 verse 16. Lakini waovu Mungu anawaambia, una nini wewe kutangaza sheria zangu
Mungu anasema ati kama ungali nafanya dhambi kwa muovu, mwali kupatia ruhusa kutangaza sheria za Mungu ni nani?
na kuweka agano langu kinywani mwako?
Mwenye anakupatia ruhusa utangaze agano la Mungu ulitie mkinywa yako ni nani?
Maana unachukia maonyo.
Kama we mwenyewe unaonya watu tusizini, tena we mwenyewe uko na zini, maana we mwenyewe unachukia nini?
Maonyo.
Kwa sasa ile question niko napenda niulize polepole population, wasikilizaji, tukikuta watu ni vapasteur vazinifu, tukikuta watu ni vamwalimu vashirati, tukikuta watu wanafundisha vyenye hawawezaki, hauone ke Mungu anakataza ati hawastahili kufanya nini?
Hawastahili kufundisha.
Hawastahili kufanya nini?
Hawastahili kufundisha.
Wakifundisha biko naacha jina la Bwana linafanya nini?
Linatukanwa,
Bako naacha jina la Bwana linafanya nini?
linadharauliwa,
Sasa na si sipite, tutafanya nini ili jina la Bwana lisitukanwe? Tutafanya nini ili jina la Bwana lisifanye nini?
lisizaraulikane.
Kumbe hapa walimu tunawaelewesha na tunaambia population, mkikuta watu wanaharibika wanaendelea kuwa walevi, probleme haiko ingine. Sasa sie tutatumika, hatutatumika kwa mwenendo yetu sie peke, hatutatumika kwa imani yetu sie peke, tutatumika na kubale walimu wenye biko nacha maneno ya Mungu ifae nini?
Inatukanwa,
Banacha na maneno ya Mungu inafanya nini?
inazaraulikana.
Iliacha verse nyingine ilisema hivi mu Jeremie 50. Jeremie 50 verset 6.
Yeremia 50 verset 6 inasema, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Ambo watu yangu ni makondolo saizi zimefanya nini?
zimepotea, wachungaji wao wamewapoteza,
Aha. Watu wiko napotea sababu wachungaji wanawafa nini?
wanawapoteza.
Yaani kuko watu mimi namkutanisha ni mwizi. Anaweza kuwa mwizi sababu na kwanza hayo naka mwalimu mwenyewe anasema ati wizi unaweza achewa. Amba Katoliki habasema mtu akuwe mwizi. Mwalimu akikuwa mwizi kisha nakufundisha tusikue mwizi. Biblia pale hafai nini? Hahubiri. We mwalimu unaambia mtu usiibe. Tena we mwenyewe uko naiba. Pale hakuna vyenyewe unafanya. We mwalimu unasema mtu asizini. We mwenyewe unajulikana ke uko muzi pale na hakuna kitu.
Nifu
We mwalimu unasema tusidanganye. We mwenyewe unafanya nini?
unaonekana mumuongo
Pale hakuna vya kufanya nini?
vya kuhubiri
Biblia inatuambia tuulizane ba mwalimu, tushaachana na zambi, tumeokoka, na kama hatuyaokoka na hatuyaachana na zambi, c'est normal watu bakwe balozi, c'est normal watu bakwe bashirati, c'est normal, ni kawaida watu wasishindwe kuacha zambi, sababu mwata bambia ati waache zambi waokoke, haiko wapi?
haiko,
Haiko. Njo banatuambia biko napoteza watu ni banani?
ni wachungaji
Sababu biko nache jina la Mungu linafanya nini?
linatukanwa
Na wachungaji wanache jina la Mungu linatukanwa, na uwezo ya jina la Mungu linafanya nini?
naisha.
Inaishi. Siku moja Mungu alisema kitu kingine kimoya, anja rudilia mwile verse mbele niendelee.
Yeremia 50 verset 6, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza, wamewageuza katika milima, wamekwenda toka mlima hata kilima, wamesahau pahali pao pa kupumzika.
Hapa inaenda onyesha ya kwamba watu nao hivi kunafika kiwango wanapotea sababu wa mwalimu wao wenyewe wanafanya nini?
Wanapotea,
Mwalimu anapotea na atakufa nini?
atakupoteza frere.
Tukamati ingine verse mu Jeremie 23 verse 27.
23:27 Yeremia 27 inasema, wanaozania ya kuwa watasa 26, mambo haya yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata wakati gani?
Unaweza anja ku 26. Mungu anajikashirikiana anasema aba manabii ya uongo wataendelea kutangaza maneno ya uongo mpaka wakati gani? Mpaka wakati gani chipite? Endelee.
Manabii hawa wenyewe wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe,
Aba ni manabii beko nadanganya watu na roho yao zinajua gisi ni babandi.
wanaozania ya kuwa watasahaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao,
Beko natumika kazi ya kufanya nini?
ya kusahausha watu
Wanapenda watu wasahau maneno ya nani?
maneno ya Mungu.
Tena beko nasahausha watu jina la Mungu ni banini?
Ni manabii,
Donc unakuta mtu ni nabii. Me ule nabii kazi yake anapenda kumbe watu wasahau maneno ya nani?
maneno ya Mungu ya huko
Esikia sema ati yeye mtu wa Mungu. Anajitangaza mtu wa nani?
mtu ya Mungu
Anajitangaza na nani? Na nabii. Lakini objectif watu wasahau maneno ya nani?
wasahau maneno ya Mungu,
Unahubiri watu uti musiibe, musizini, musiue, muokoke, mufate Mungu. Yesu ni mwema. Mungu anapenda twende mbinguni. Mbinguni ni mzuri kuliko kwenda kudunia. Maisha ya mbinguni ni matamu. Meba nakuonesha nakukuta tena wewe mwenyewe njuko unapenda watu wasahau maneno ya nani?
maneno ya Mungu
Sasa kinaweza uwezekano unatangazia mtu maneno ya Mungu tena kisha pale unakuwa wa kwanza wa kupenda watu wafanye nini?
waisahau
Unatangazia watu niko nawaambia maneno ya nani?
maneno ya Mungu.
Uanze ku verset combien? 25.
Yeremia 23:25 inasema, nimesikia walioyasema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu,
Nabo biko natabiri uongo kwa jina la nani?
kwa jina la Mungu.
Bati Mungu amefanya nini?
Mungu amesema
Mtu anakutuma, mtu anakia Mungu amesema. Lakini Mungu anajua ke uliko natabiri nini?
uongo, wakisema nimeota ndoto, nimeota ndoto.
Uongo. Endelee. Bati Mungu ametulotesha mandoto. Tumeota ndoto, Mungu ndiye alitutuma. Ndio unaenda kuta watu Hata ijitika kama mtu wa shetani, hata sema kati yake iko mtumishi wa nani?
Wa shetani.
Wa shetani. Ataitika kati yeye ni mtumishi wa nani?
Mtumishi wa Mungu.
Atasema tena Mungu alifanya nini?
Amenipatia ujumbe.
Amenipatia ujumbe na amenitumwa na amenituma. Kisha anakia simama ati Mungu alisema. Mungu alisema. Lakini objectif yake Mungu huyu iko nenda danganya watu atinele mtuma mpaka sababu wakati gani? Endelee.
Mambo haya yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata wakati gani?
Ati watadanganya watu mpaka siku gani?
Manabii hawa wenyewe udanganyifu katika mioyo yao wenyewe,
Kwanza wao wenyewe ni babandi.
wanaozania ya kuwa watasahaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao.
Weko na kazana wasaulishe watu nini?
Jina la Mungu Muma ndoto zao.
Kwa ndoto za nani? Tena sasa wiko natafuta watu wasijue Mungu, watenda sema mbele ya watu wati nani?
Wate ni wanabii, mwana watuma ni Mungu.
Na mwana batuma ni nani? Yaani usikutake mtu yeyote mwata simama ku radio sachipiti. Mungu anasema. Usiwaze sababu amesema Mungu anasema, anatafuta ujue Mungu, anatafuta kukusaulisha jina la nani?
Jina la Mungu
Na njia yenye atakutumika hapo atakupoteza namna gani? Sababu yenye iko nasema ye mwenyewe iko na vifarini.
haiko anavitimiza.
Ye mwenyewe anasema usizini, tena anakuwa wa kwanza kufanya nini?
Kuzini,
Anasema usiibe, anakuwa wa kwanza kufanya nini?
kuiba,
Sasa Mungu ati wakati we mwalimu uko unaendelea kuhubiri maneno yangu, tena we mwenyewe uko unaikatala kuifanya, uko naacha jina la Bwana linafanya nini?
linatukanwa,
Uko naacha na jina la Mungu linafanya nini?
linazaraulikana.
Na wakati unaacha jina la Bwana linatukanwa na kudharauliwa, uko nanikosea mie. Njo Mungu alisema mara moja mu Zaburi, ni nani alikupatia ruhusa kufanya nini?
Kutangaza
Kutangaza maneno yangu. Aloro tunapaswa jiatake kuba mwalimu, tunapaswa jiatake ku population. Tuchibatari cheche na cha leo chisomo hachina impact, hachina puissance, hachina capacité, hachina influence. Haiko probleme ya chisomo, ni probleme ya wenyewe wanasema wanaamini chisomo. Abo wenyewe njo biko nasaulisha watu jina la nani?
jina la Mungu.
Na jina la Mungu linasalaulika namna gani? Watu wanaogopa maneno ya shetani kuliko ya Mungu. Wanaogopa abo wenyewe biko naishi contraire ya vyenye Mungu anafanya nini?
Mungu anasema
Uwe mwenye uko mwovu, tena tutatangazia watu maneno ya Mungu. Aloro sie Kapakasi tuko na kazi kuelewesha population na kufungula akili ya population. Population hatupendi upote yake useme haukusikiaka maneno ya Mungu. Hatutaki uendake momoto uongozwe na kipofu kisha unasema uti haukusikiaka, kumbe kipofu chikikupoteza na wewe una constitute, lakini nilisikiaka buchipite walisemaka, na kumbe unafikiri si tutajionyesha eku population, eku walimu, eku benye bangaikie chisomo. Chisomo chikuwe na impact na influence ku société. Pourquoi tunasema hii maneno? Jeremi Mungu alimutuma akaona ke banabii biko nadanganya watu mu matendo yao. Chiliacha mimi nabambia ati balimu wenyu mungeliwaangalia. Eske haiko njo biko nacho unakuwa na kuraja kufanya zambi? Haone kisi biko na kusaulisha jina la Bwana. Mwalimu anakuambia ati usizini, anakuwa wa kwanza kuzini. Walimu kuna bajua namuna gani?
gani?
Tulikamata Waebrania, Hébreux chapitre 13 verset 7.
Hébreux 13 verset 7. Kumbukeni waongozi wenu waliowaambia ninyi neno la Mungu,
Mungu ati batu biko nachifanya mo ba mwalimu. Sasa mkumbuke mtu mwenye alikufanya mo mwalimu, mwenye alijifanya mo mwalimu iko na kufundisha maneno ya Mungu. Wakati utamkumbuka, jiulize question ya kwanza.
na kwa kuangalia mwisho wa mienendo yao
Angalia mienendo yao kama ni ya namna gani. Eske haiko balimu baba anasema ati usizini? Tena abo wenyewe biko nafanya nini?
biko banazini.
Endelea.
Fuateni imani yao,
Ufate imani ya watu gani? Ya walimu wenye mwenendo yao uliangalia kisi nambatana na vyenye bako nafanya nini?
bako banahubiri.
Soma verset 18.
Hébreux 13 verset 18. Mutuombee sisi.
Paulo anasema mtuombee sisi,
Maana tunaamini ya kuwa tuna dhamiri njema,
sababu tunaamini ya kwamba tuko na dhamiri njema.
tukitaka kuwa na mwenendo mwema katika maneno yote
Chenye tunatafuta tukuwe na mwenendo mwema katika maneno ngapi?
yote,
Ni walimu gani wenye tutasimama nao? Basi tunataka tukuwe na mwenendo mwema katika maneno ngapi?
maneno yote.
Walimu eske vile njo tunajuliwa? Na Yesu alisema kipofu kikiongoza kipofu, vyote viwili vitapotelea mnini?
Mushimu.
Sasa ba mwalimu kweko konacha watu wanapotea ni nini? Unakuta mwalimu naye ni mwashirati. Amona mwalimu Mungu alikuwa tuambia kwa nini unahubiri watu? Rudia kwanza mwa Roma sura 2 verset 21.
Rome 2:21. Basi wewe mwenye kufundisha mwingine hujifundishi mwenyewe?
Wakati tunafundisha, kwa nini hatuanje jifundisha kwanza?
Wewe mwenye kuhubiri mtu asiibe, wewe unaiba?
Wewe uko unasema mtu asiibe, pourquoi uko unakuwa wa kwanza kufanya nini?
Kuiba.
Kuiba chipite.
Wewe mwenye kusema ya kama mtu asizini, wewe unazini?
Kwa nini wewe mwenyewe uko unatangazia watu ati mtu asizini, unakuwa wa kwanza kufanya nini?
Kuzini.
Uko unazini puru kwa chipite.
Wewe mwenye kuchukia sanamu, wewe unaiba katika mahekalu
Yaani Mungu kwanza iko nagombana na walimu. Sasa uko unatangaza ati mtu asizini, tena unakuwa wa kwanza kuzini. Yaani mwalimu asikwake wa kwanza wa kutangaza udhaifu wa kusema ati yeye mwenyewe ndio unafanya nini? Anashindwa kufanya nini? Kuamri za nani?
za Mungu.
Soma verse ya chini.
Wewe mwenye kujisifu katika sheria, kwa kuvunja sheria unadharau Mungu.
Wakati tunakukuta unatangaza ati sheria inaomba ifuatiwe, tena unakuwa wa kwanza kuifanya nini?
Kuivunja
Unatangaza uti Mungu ni mpumbavu na maneno ya Mungu haina nini?
haina importance tena,
Sasa njoo Biblia inatuambia ati wenyewe biko natumika vile, biko naacha jina la Mungu linafanya nini?
linadharaulikana.
Na linatukanwa. Na kisha wanaambia kwa nini unatangaza maneno ya Mungu wewe mwenyewe uko unashindwa kuchenye uko na ubiri? Uko unaacha watu wanadharau maneno ya Mungu. Iliacha Yeremia 23 verset premier ilisema nini?
Yeremia 23 verset premier inasema, ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwasambaza, anasema Bwana.
Ati ole, ole kwa kila mchungaji mwenyewe biko na haribu watu yangu na biko na basambaza. Bana basambaza sababu gani? Endelea.
Kwa sababu hii Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi juu ya wachungaji wanaokulisha watu wangu, mumesambaza kundi langu na kuwafukuza,
Ati musha kusambaza watu yangu na mumewafukuza na biko na basambaza namuna gani? Endelea.
wala hamukwenda kuwatazama. Angalieni, nitaleta juu yenu uovu wa matendo yenu, anasema Bwana.
Matendo yenu mabaya itawafika kwenye walimu. Walimu aba biko nafanya matendo mabaya gani? Soma verset 14.
Yeremia 23:14 inasema, lakini katika manabii ya Yerusalema nimeona neno la kuchukiza sana, wanazini,
Mungu atichechiko nacha manabii Yerusalemu amena bachukie. Abo wenyewe biko nafanya nini?
wiko nafanya uzinifu,
Yaani ilikuwa naomba kwanza walimu wote mbele tuanje na tuende kuma doctrine. Bamuniste biko nafundisha maneno ya uongo. Mbele tufe madeba na maexplication ya kufundisha kweli mbele ya bamuniste, kufundisha ba musulman, kufundisha ba témoin de Jéhovah, kufundisha ba Katoliki. Wengine batu na bapelereni babandi. Mbele tufundishe na bapeleregi si ni babandi. Tuulize, nyie walimu hamuko bazinifu? Chipite hauko, Mungu haiko naona uzinifu muweye. Endelee.
wanatembea katika maneno ya uongo,
Hamuko natembea mu maneno ya uongo.
wanatia nguvu katika mikono ya watenda maovu.
Hamuko natia nguvu mikono ya batenda maovu. Yaani wakati wewe mwalimu unakuwa mzinifu na unakuwa muongo, unapatia nguvu mtenda nini?
Mtenda maovu
Anaona kwanza vyenye niko nafanya na mwalimu ni kawaida, na mwalimu anafanya nini?
ni kawaida, anawefanyaka
Sasa Akinikataza ati nisivifanye, yeye mwenyewe kuna vifanya nini?
Iko na vifanya
Yaani yeye njoko naacha mimi natukana jina la nani?
jina la Mungu.
Endelee.
Hata ikakuwa hapana mtu anayerudi na kuacha uovu wake.
Na wakati tunaona vile watu wanakatala mbona mimi niache zambi niende wapi? Mwalimu naye ha?
Na mchisomo ni mazambi wenyewe biko nasoma njo namna gani
Siku moya mimi nawaletea mfano akose na nyinyi mnajua. Mubaba akenda fa uasherati. Njo mule muasherati mtoto anamkutanisha munini naye mubara na mumama mbaraka. Sasa mubaba kusema na musika anakosa kama faye nini. Donc anajikuta kutangazia mtoto kebo mbaraka haiko bie. Ye mwenyewe mtoto naye amemkuta munini.
mubumbalaka
Waza pale mubaba naye kama kweli atatomboka, lakini mtoto niko naona ati baba iko haya njiji na mfadili.
inamtombokesha,
Eske kweli mtoto ajui kisi iko nafanya vya mbaya? Sasa mtoto anajua kisi iko nafanya vya mbaya.
ndiyo
Baba anajua vya iko nafanya vya mbaya.
anajua naye
Sasa ataambia mtoto tena.
nini,
Kuko na wengine mami anaambia katusiende sema $50 hiyo si mama kwa sijue. Anapatia tena mtoto za kwenda fahamu tena bubani na mtoto anakuwa libre asife nini?
asiogope,
Asiogope. Yaani zambi yenye mwalimu iko nafanya na yeye mwalimu iko nafanya inaachaka force ya zambi, watu hawataacha tena nini?
hawataacha zambi.
Na Mungu ati cheni konona mubanabii abo wenyewe ni wenye zambi. Shuka kwa verse 15.
Basi Bwana wa majeshi anasema hivi katika habari za manabii, tazama, nitawakulisha majani machungu, nitawakunywesha maji ya uchungu, kwa kuwa kutoka kwa manabii hawa ya Yerusalema kukufuru kumeingia katika nchi yote,
Kwa ajili ya manabii ya Yerusalemu zambi iko naingia katika nchi ngapi?
nchi yote.
Abo wenyewe njo beko nafaa uasherati. Kisha wanafundisha bati usifae nini?
Usizini.
Sasa ni kusema nini? Yaani inaonesha kwamba walimu ni wakutumikiwa wako. Sasa mnaweza tutatumika kwa walimu namna gani? Tena ingine kosa yenye walimu biko natumika kwa nemoe. Kwanza akishafanya dhambi ye mwenyewe ni mwasherati. Iko nyingine kosa ya pili tutasoma ni mu verset 21.
23:21.
23 21. Kwanza walimu wakishakuwa washerati na wazinifu, mjue pale hakuna kuhubiri. Sasa tuulizane, ba mwalimu wetu wanajulikana aye na sie tunajulikana aye. Kitu cha pili chenye walimu biko napoteza mo watu mesie kumbe tusikuwa vile. Yaani kapakasi bakiita kapakasi depuis anasema ameokoka. Leo iko namna gani anajulikana aye? Kamata verse 21.
Jeremi 23:21 inasema, sikutuma manabii hawa,
Banabii benye Mungu hakutuma njo aba.
lakini walikwenda mbio. Sikusema nao, lakini walitabiri.
Mungu kona banabii beko nakutanisha ati aba banabii sikubatuma. Me banenda hubiri. Sikusema nabo baba nenda zitangaza bati ni banini? Ni banabii Mungu amebatuma.
Ni bana.
Rudia mu verse yenyewe.
Jeremi 23:21. Sikutuma manabii hawa, lakini walikwenda mbio.
Mungu abatume me banenda mbio mbio kwenda sema bati Mungu amefanya nini?
Amewatuma.
Endelee.
Sikusema nao, lakini walitabiri.
Sikubatuma baende sema abo wenyewe banenda fanya nini?
Wanenda sema sasa,
Muangalie cheche na cha Mungu anasema aba banabii wa hivi sikuwafanya nini?
sikubatuma.
Kwanza nabii kumbe mwenyewe anatumiwa na Mungu asikuwe mzinifu. Sababu Mungu anamkataza, una ruhusa gani kutangaza maneno yangu wewe mwenyewe unafanya maovu? Na wenyewe biko najituma njo aba. Soma verse 22.
Vende. Lakini kama wangalisimama katika baraza yangu, ndiyo wangalisikilizisha watu wangu maneno yangu
Ati Mungu ati banabii benye mimi natumaka bananja sikia maneno yangu na banendi sikilizisha watu banabambia maneno yangu. Endelee.
na kuwageuza waache njia zao mbaya
Banatumikaka kitu kimoya bageuze watu kuacha njia zao nini?
mbaya
Kwa sasa we mwalimu hauyaacha njia nini?
mbaya.
Utageuza wengine watoke njia mbaya na buda gani? Yaani ukikuta mwalimu haya geukaka na anakuambia ati ugeuke, wala anakuhubiri ati uamini Mungu, unamwambia ati ambu nitafuata imani yako.
Nikishaangalia mwenendo ya nani?
Mwenendo yako
Sasa mwenendo wako nakatala. Hauwezi hata kuniambia nitoke ku mwenendo mnini.
mubaya nini na uovu wa matendo yao
Ndageuka ku shuka. Hawezi weza kuambia watu watoke kumaovu ya matendo ya nani?
yao.
Yaani nabii wa kweli anafikisha watu watoke ku mwenendo yao mubaya, watoke ku matendo yao ya kufanya nini? Ya kuharibika. Rudia kwanza mverse yenyewe 22.
23 Yeremia. Lakini kama wangalisimama katika baraza yangu, ndiyo
Ati kweli wangelisikia vyenyewe nasema mimi,
wangalisikilizisha watu wangu maneno yangu
wangeliambia watu maneno yangu,
na kuwageuza waache njia zao mbaya
wangeliwageuza waache njia zao nini?
mbaya
Walimu wa kweli wanafikishia watu wageuke kwa njia zao nini?
za mubaya
Batoke kuma mauvaise action,
na uovu wa matendo yao,
waache ma mauvaise œuvre. Kwa sasa walimu mwenyewe ni mwenye zambi. Eske unageuza watu watoke kule mienendo mubaya? Eske uko na hakika ke watu wanaweza geuka wanatoka ku mienendo mubaya? Sababu leo tuko nakutanisha watu wati mtu hawezi weza kufanya nini?
kugeuka kuacha maovu
Kuacha mabaya. Sasa mwali toka mzembe na mwana geuka, mwali okoka na mwana hakukokoka, tofauti njo ya alors tuko deja nous nous confrontons devant une réalité.
wapi
Hatutaguzaka maroho za Babylon, hatutaguzaka maroho za Nebukadnezar kama hatujioneshe ya kwamba tumekubaliwa na Bwana, na kama kweli kweli mtu anageukaka anatoka muhali ya zamani anaenda muhali ya sasa. Sasa eske ba mwalimu biko nonesha watu gisi batoke ku maneno yabo nini mbaya?
mbaya.
Kuna kwingine verse mwa Ezekiel 13:22.
Ezekiel
13:22.
13 verset 22, Ezekiel inasema 13:22, Ezekiel inasema, kwa kuwa kwa uongo mumehuzunisha moyo wao walio haki, nisiyowahuzunisha na kutia nguvu mikono ya muovu.
Muko natia nguvu mikono ya muovu. Dongo nenda kutanisha mwalimu anafundisha anacha na muovu kugeuka, hapendi kugeuka na anakuwa na ubisha, anasema wapi mtu anaweza achana na uovu kwe. Acha mwache kutusumbua, dhambi haiwezeki kufanya nini?
Haiweze kuisha,
Ndio muovu pale utamfundisha tena nini? Donge mwalimu iko natia nguvu mikono ya muovu asiachane na nini?
asiachane na uovu, hata asigeuke toka njia yake ya uovu
Endelea. Ili asigeuke toka njia yake ya nini? Ya uovu.
na kuponyeshwa hai,
Ili aponyeshwe na afanye nini?
akuwe hai.
Ndio watu watokokaka namna gani kama hatuna uwezo ya kuwafundisha watoke madesordre za wapi? Zabo. Probleme balimu garso. Hautastuka kunapenda ushanje parce que na wewe unasema mtu bashajua Mungu eske kweli kweli bashashanje ubia mnona vanisa kwa bashashanje ndio ama hapana? Eske kweli bashashanje? Kitu kingine walimu eske wanataka kama pesa ilikuwa Lamentation de Jérémie. Angalia mu Lamentation de Jérémie chapitre 4 pale kuko verset yenye inanishangazaka sana. Lamentation de Jérémie chapitre 4 chapitre 2 verset 14.
Maombolezo 2:14 inasema, manabii wako wameona maono kwa ajili yako ya udanganyifu na upumbavu, wala hawakufunua uovu wako
Probleme ingine ya walimu hawafundishake watu kufunua maovu yao kuionesha nini wazi.
wazi.
Donc on a peur déjà kubambia waziwazi kile yenye bako nafanya ni vya nini.
Ni vya mubaya
Par exemple sasa sema hapa kusema niseme Bakatoliki biko na problème ya kuabudu sanamu ya Maria. Unaenda kutanisha mtu ananiambia ati pourquoi ulisema vile? Uchamuye Maria haiko mungazi wa roho. Usiseme kwa vile no. Pourquoi avoir peur de dire ce qui est vrai? Tufunue zambi ya watu, watu waijue cheche na cheka chipita na katala kiba Katoliki ni watu wa shetani. Bangali nasema Maria ni mungazi wa nini?
mungazi wa lubola
Wanachitosheka wapi? Tufunue kile watu wakifunue. Mwalimu wewe mwenyewe ni mwenye zambi. Tena mwalimu akisema tena hubiri anaogopa kufunua nini?
zambi.
Rudia mverse yenyewe.
Maombolezo 2:14. Manabii wako wameona maono kwa ajili yako ya udanganyifu na upumbavu, wala hawakufunua uovu wako, wapate kurudisha kufungwa kwako. Lakini wameona mizigo ya uongo Na sababu za kuhamishwa kwa ajili yako.
Anasema nini? Unaenda kutanisha ba mwalimu hawafunue mazambi za watu. Unaenda kutanisha zambi za watu zinaendelea kuikala kwa watu. Na unaenda kutanisha watu wananje jitapia zambi. Na walimu wanaogopa watu. Nous n'avons pas droit d'avoir peur des gens. Ou bien tuseme hatujui yetu kwako Kapakasi. C'est pourquoi tuko nabambia, ukikuta watu wanakuwa wa antichrist, wanavivre mpeshe, haiko problème ya mrefu sana. Ni problème walimu habaambiliwe na walimu wanaogopewa, na hatupendi kuambia walimu vyenye viko. Eliacha Paulo anatuambia nini? Mwingine mtu aliniambia ati mimi niko nafundisha watu imani, waamini, waokoke. Nti Biblia ilisema nini mu Hebreu 13 verset 7? Rudi ile verset.
Hebreu 13 verset 7.
Kama unatafuta kuhubiri watu imani, waokoke, sikia vyenye wanaambia population.
Kumbukeni waongozi wenu waliowaambia ninyi neno la Mungu,
Unajiuliza uti kiongozi mwenye kuna tuhubiri neno la Mungu, mimi namkumbuka.
na kwa kuangalia mwisho wa mienendo yao
Angalia mwenendo wake.
fuateni imani yao.
Sasa njoo uweze kufuata nini?
Imani yake
Mtu atinda kuhubiri mie imani, lakini usiangalie matendo ya nani?
yangu
Ambo ile imani na haiko imani.
imari,
Sababu ambo usifuate imani ya mwenyewe na mwenendo yenye iko namna gani. Kisha ati ambo ufuate nini?
imani yake, mwenendo wake.
Usifuate nini? Ni vitu vya namna gani vile vyenye nataka kuambia. Bora Paulo tulionyesha, Paulo alishatangaza ati walimu inaomba bakwe waaminifu, walisikuwa recommandable kuma conscience za watu. Siku ingine nilikuwa niko nahubiri kwa radio, watu wakaniambia kama naendelea kuhubiri vile watakata vipindi yako kwa radio. Nikasema ndipo chechi naribishaka watu sababu walimu wanitikaka vipindi waendelee kuhubiri vitu vyenye vitabadilisha watu. Sasa nilikuwa nakuwa ku radio nipoteze franga na sifanye tena naweza fanya. Nilikia ku radio kuyapoteza wakati.
Hapana.
Paulo ati tu travailler de manière que na Mungu ati niko natuma watu wabadilishe watu watoshe watu mamienendo ya mubaya na watu waangalie imani yao. Eske walimu watu wanaweza sitangaza watu habana zambi sawa? Paulo kisha alisema kitu kimoja, tusome tena mwa Tesalonika ya kwanza sura 2 mstari wa 10.
Watesalonika wa kwanza 2, ninyi ni washuhuda
Mstari wa 10. Paulo ati nyinyi ni washuhuda, ati na Mungu vile vile,
na Mungu vile vile, namna tulivyokaa katikati yenu ninyi wenye kuamini
kisi tulikaa katikati yenu ninyi wenye kuamini
kwa utakatifu na kwa haki,
kwa utakatifu na kwa haki.
pasipo laumu,
Français ilisema, vous êtes témoins et Dieu l'est aussi, que nous avons eu envers vous qui croyez une conduite sainte, juste et irréprochable. Ati mie mimi nawaambia tulikuwa na mwenendo mtakatifu na wa haki pasipo laumu mbele yenu na mbele ya nani?
na mbele ya Mungu.
Eske hichi chishingia mzamiri za watu? Na kama hatuna wakati ya kufundisha hivi, mimi nawaambia pour moi sionake wa eglise takatifu yenye watu wanajitangaza, sababu Biblia inasema manabii biko wanajitangaza watu Mungu aliwafanya nini?
Mungu aliwatuma na hakuwatuma
Me Mungu na hakufanya nini? Eske tuangalie biko natakaza watu waachane na maovu, au mambo mwenye kuna fahamu maovu hana ruhusa ya kutangazia mwingine aache nini?
aache zambi.
Romains chapitre 2 verset 1er.
Waroma 2 mstari wa kwanza inasema, verset premier inasema, kwa sababu hii huna uzuri, huna uzuru
Huna uzuru. Uzuru njo pardo, hauna ko pardo.
wewe mtu gani unayehukumu? Kwa maana katika neno hili unahukumu mwingine, unajihukumu mwenyewe. Maana wewe unayehukumu unafanya mambo yale sawasawa.
Vyenye uko nakataza watu tena uko na vifaa nini?
Ndio yenye uko unafanya.
Pourquoi wewe mwalimu utafanya vile? Sheria ya Paulo anasema ati mimi hapana. Matendo ya Mitume 24 16
Matendo ya Mitume 24 verse 16 inasema, kwa sababu hii ninazobelea kuwa na dhamiri safi pasipokosa mbele ya Mungu na mbele ya watu siku zote.
16. Paulo ati mimi niko najikaza niko na dhamiri safi mbele ya watu na mbele ya Mungu siku zote. 19.
19 inasema, imewapasa hawa kufika hapa mbele yako
Ati kumbe watu wakuye mbele ya watu.
Na kunishitaki kama wana neno juu yangu.
Paulo anapenda watu mbele ya Mungu wasikuye mwana mjua kozambi na mbele ya watu afanye nini?
Akuye shitaki,
Akishitaki nao yeye mzamiri yake mbele ya watu na mbele ya Mungu anajijua hana nini?
hakuna kosa.
Hakuna kosa. Verset 13.
Actes des Apôtres 24:13 inasema 13, wala hawawezi kuhakikisha maneno haya wanaonishitaki sasa.
Ati mimi najua ke mtu hawezi kuhakikisha vyenyewe na nishitaki. Senzo ameni alisema jambo ha ati nilimunigia kama studio muadventiste wa 7e jour de la semaine wa bafendeshi. Niko na nyashangalia bafendeshi biko na nyamaza, walisikia jinsi alitaka kisha watu wanafataka sabato na watu wa Mungu. Pour moi tous kila muadventiste mimi najua kene mpesher sababu abiko niulizana pourquoi mtu kona danganya anasema ku microphone personne ne peut réagir. Resomo hapo beko na nyamaza, wanajua kufanya mikutano, mimi mtu anaita ku radio tunyeni kwa Adventiste du 7e jour alikuwa anafanya mara kumepende ku radio Liberté, anaita Chipiti alininigaka na mimi Chipiti mimi nasema tena muongo, wananyamaza sababu hawana cha kuweza kufanya nini.
Kuambia population.
Rudia mtrez.
24:13 Matendo ya Mitume, wala hawawezi kuhakikisha maneno haya wanayonishitaki sasa.
Habana cha kuhakikisha cheva na nishitaki yako. Donge kumbe tunakuwa preva tushitaki kwa wetu, tukue preva tubatuite. Soma verset 20.
Verse 20 inasema hao watu hawa wenyewe waseme ni kosa gani waliloona kwangu wakati niliposimama mbele ya baraza.
Bakuye bademontre kama ni kosa gani waliona kwangu mbele ya nini?
Mbele ya baraza.
Paulo pourquoi alikuwa anasema ile maneno? Alikuwa anapenda watu wakuwe wazi. Kama watu hawataweza kukua wazi, mujue ke chisoma chinakufa. Sasa tuulizane. Eske ba pasteur betu konabo, ba CBK, ba ERA, ba Pèlerin banajulikana namna gani? Musiendelee mu fanatisme. Songia ku verset ya Jean 13, Jean 12 verset 42. Anza soma 43 tu.
Jean 12:43 inasema kwa maana walipenda sifa za watu kuliko sifa za Mungu.
Usitafute sifa za watu kuliko kuangalia sifa za nani?
Sifa za Mungu.
Mwalimu wako unamjua aye. Prochainement tutakuwa ku radio vendredi, tutakuwa ku radio leo ni siku ya tatu, vendredi tutakuwa ku Grabel 19h30, tutakuwa na saa 1:30 pale. Vendredi, samedi tutakuwa ku Liberté 19h40 mpaka kuendelea. Dimanche tutakuwa ku Liberté 19h40 kuendelea. Na lundi ku radio Graben 20h30 kuendelea. Basi hapa ni Joseph Chipite wa Pèlerins Sans Frontières. Tulikuwa na Kapakasi cha Bakula Jonas, na mnajua ni msomaji wetu wa kila siku, na ataweza kusema neno lake la mwisho, na pale tutaweza kufunga.
Maneno yangu ya mwisho ni kusema ungeogopa tu neno la Mungu.
Bye.